Dola 2,300. Kwa hiyo maana yake anapokea milioni 600 kwa hiyo hapo. Lakini hapo wanakwambia hiyo ndio wanakwambia hiyo kawaida, wanakwambia ni kwamba Millard Ayo kwa mwezi anapokea dola 5,500 mpaka 87,000. Kwa kuondoa usumbufu huwa gawanya kwa mbili, hii hela unaipanga igawanye kwa mbili, yani tumia nusu yake. CPM wanayotumia hapa wanakwambia kwamba by default wanatumia ni senti 25 mpaka dola 4. Sasa tutumia ametumia dola 2, kwamba kila views 1,000 anapokea dola 2 CPM yake. Kwa hiyo huyu mtu atapokea average dola 40,000 kwa mwezi. Dola 40,000 ni zaidi ya milioni 100. Kwa mwaka huyu mtu anapokea kati ya dola, atapokea zaidi ya dola 500,000. Kwa Tanzanian shillings ni zaidi ya bilioni 1. Anachokifanya, mbinu ya kwanza anayoifanya ni kuposti videos nyingi kwa siku moja. That is the first trick you need to do. Kwa hiyo hata wewe ukisema kwamba uanzishe biashara, anzisha biashara ya YouTube, unaweza ukaenda ukawa una post ukawalipa watu wanatengeneza hizi video. Hizi video za Millard Ayo sio yeye anayeongea. Millard Ayo hayupo katika hizi video zote, ni watu wanaongea, ni live, sio wamefanya nini, ni watu hawa, watu wengine, yeye hayupo katika hizi video. Kwa hiyo wewe unaweza kusema wewe YouTuber, sio lazima wewe unarekodi videos. Wewe unaweza kaajiri watu wenyewe wakawa wanafanya nini, wanarekodi on your behalf, wanapost, wana upload kwa niaba yako. Na mimi hiyo system nimeanza taratibu. Ukiangalia kuna mtu nimeanza anakuwa anatengeneza video za vyakula, ananitumia hizo video, mimi naweza kuzi edit. Kwa hiyo nimeanza na video za vyakula, then nitakuja video zingine za mambo mengineyo, natafuta baadhi ya watu nchi mbalimbali watakuwa wanaandaa hizo videos. Kwa mimi kwa siku nitakuwa na rekodi na walipa watu, nitakuwa kwa siku nyinginezo nakuwa na video 10 mpya toka kwa watu wengineo, alafu mimi naweza kurekodi videos 5 au videos 3. Kwa siku naona videos 15 kila siku. Hayo ndio malengo nataka niyafanye mwenyewe. Kwa mimi naelekea huko katika mazingira ya namna hiyo hapo. Kwa hiyo ukifanya hivyo, ukiposti videos nyingi utapata hela nyingi. Na kuprove hivyo, ngoja nikuoneshe. Ngoja nikuoneshe kitu kingine hapa. Nikuoneshe mwezi Mei mwaka huu. Huu ni mwezi Mei, mpaka huu mwezi angalia nimepata views 334,000 au 335,000. Na hizi ni siku ngapi? Siku 11 za kwanza za mwezi Mei. Angalia siku 11 tu nimepata views 300,000. Lakini angalia, okay, nimepata views, angalia hizi rekodi, nimepata views 300,000 na hizo hapo. Nimepata masaa watch hours 27,300. Nimepata subscribers kwa hizi siku 11 tu zaidi ya 3,000. Nimepata kwa hizi siku 11 tu nimeshalipwa, au siku 10 kwenye hela huwa nachelewa kuingia. Nimeshalipwa hapa, nimeshaingia dola 541, zaidi ya milioni 1,200,000 hela za Tanzania. Njoo kwenye mwezi April ambao ni full mwezi. Mwezi April japokuwa nimepata views chache kulikoni sasa hivi. Oh, mbona inasumbua? Naona inasumbua. Angalau mwezi April. Huu mwezi April angalia nimepata views 306,000. Mwezi Mei kwa siku 11 tu nimepata views 300,000 na almost like the same amount ya views. Lakini ukiangalia nimepata masaa 26,000 kwa mwezi mzima. Nimepata masaa mwezi Mei kwa siku 11 masaa 27,000. Nimepata subscribers 3,000, 2,900. Ile nimepata subscribers wangapi? Elfu ngapi? Nimepata 3,000. Nimelipwa 600,600 na sabini na ngapi na 79, ile nimelipwa 540 na ngapi. Huu ni mwezi mzima, ile ni siku ngapi? Ile pale. Lakini kitu kwa nini nimeonyesha tofauti? Angalia kitu cha kwanza. Huu mwezi April nilichokifanya niliposti videos 67. Unasema kwamba more revenue kwa sababu ya videos. Ngoja ndani uoneshe kwamba niliposti videos 67. Ngoja nikuoneshe. Yes, wanasema kwamba huu mwezi April ulipublish more videos.
More views because you published more videos. Kwa unaona ukipublish videos nyingi unapata nini? Views nyingi. Ukipublish views, ukipata views nyingi basi unapata hela nyingi. Kwa mwezi April nilipublish videos 72, nimepata views laki ngapi? 300,000 na hiyo hapo. Mwezi mzima nimepata subscribers hawa hapa karibia 3,000, nimepata dola 600. Sasa twende kuangalia kitu gani kilichobadilika katika mwezi Mei, kwamba kwa nini mwezi Mei ni mwezi mchache lakini nimepata mafanikio mengi. Hivi ni vitu vya kawaida, sio mahesabu ya ajabu. Unaona views mwezi Mei, kumbuka ni hizi mpaka kuangalia itakuonyesha hapa ni tarehe mwezi Mei 11. Kumbuka nimepata views 334,000. Ile mwezi April nimepata 306,000. Nimepata masaa watch hours 27,000. Mwezi April nilipata masaa 26,000. Nimepata subscribers 3,000 kwa siku 11, ila ile pale nimepata subscribers 2,900 kwa mwezi mzima siku 30. Nimepata dola 541 kwa siku 10, ila nimepata dola 600 na sijui 80 kwa muda wa mwezi mzima. Nini nimechobadilisha? Hesabu videos. Hapa nimeposti videos mbili, nikaja kuposti videos mbili nne. Hizi namba ni namba za videos. Angalia 2, 4, 8, 16. 16 hapa nimeposti videos ngapi? 14, inakuwa ni 20, 30, inakuwa 30. Ngoja hapa inakuwa 30. Hapa niliposti videos. Oh, mbona ionyeshi? Okay, inazingua. Ngoja. Okay. 30 hapa niliposti hapa video 14 hapa niliposti videos 14, inakuwa videos 30. Videos 30 nikaposti video 10, 30 ikawa videos 40. 40 hapa nikaposti videos 12, inakuwa ni video 52. Hapa nikaposti videos 12, inakuwa ni videos 64. 64 hapa nikaposti video 5, 64 inakuwa 67. 67 nikaposti videos 5, inakuwa ni 67, inakuwa ni 72. Kwa hiyo ukiangalia hapa ni video 72, lakini kuna video zingine hazija calculated hapa. Hiyo video zilizoishia, hii video hizi post, hizi video zilizopost hizi hapa hazijatokea bado. Video zilizotokea mpaka hapa, video zilizoonekana mpaka hapa, ngoja nikuoneshe. Video ya leo haijaonekana. Video zilizoonekana hapa ni mpaka hizi video za hii hapa ya mwisho 72, lakini hii video ya 73. Kwa ukija kuangalia mwezi April, ukija kuangalia mwezi April, samahani kurudisha nyuma tena. Naonesha hivi ili uweze kuangalia. Mwezi April nimepublish videos nyingi. Videos ngapi? 72 mwezi mzima. Then angalia mwezi huo ni mwezi mzima, siku 30. Mwezi Mei siku ngapi? Siku ngapi? Siku mpaka kufikia mwezi Mei 11, siku 11 nimepublish videos 73. Kwa siku 11 nimepublish videos nyingi zaidi ya mwezi mzima ya mwezi uliopita. Kwa kama nimepost video 72, kwa hiyo maana yake ni kwamba video 72 zimenipa ile pale views 70, views 300,000. Hapa views 72 au 73 zimenipa views 300,000 na ngapi? Kwa hiyo nimeona kwamba kumbe nikipost video 72 napata subscribers views nyingi. Masaa yanakuwa ni mengi, napata subscribers wengi, napata hela nyingi. Hizi ni siku 10. Kwa mpaka mwisho wa mwezi ninajua kabisa nitapata hela zaidi ya dola 1,000. Kwa hiyo kutokana na kitu kama cha namna pale, nimekuja katika theory mpya au plani mpya. Nataka niwe na post videos zaidi ya 110, 120. Kwa niki multiply videos 72, nika multiply by 2, videos 140, videos 150 kwa mwezi, maana yake ni kwamba nina uwezo wa kupata hela zaidi ya dola 1,000, dola 1,500 kwa mwezi. Na ndicho ninachokifanya miadi hayo. Kwa hiyo it's very simple. Post more videos, videos nyingi unapata hela nyingi. Haya, huyu miradi hayo. Twende katika Global Publishers. Usije ukasema bwana huyu jamaa au Global TV, sio inaitwa Global TV, Global Publishers yao. Global Online. Tuje kwa Global Online TV. Una wenyewe na subscribers wangapi? Milioni 3 na Na hiyo hapo. Haya, ukija kuangalia au Global Publishers au Global TV Online, angalia videos wanapost videos ngapi. Unaona? Hii hapa bado haijaanza kuonekana. Kwa hiyo hii hesabu. Kwa hiyo ukija kuangalia moja, angalia masaa 4 hours ago, 1 hour ago, 3 hours, 2, 3, 4, na hesabu kwa mstari wa hivi afu nitazidisha mara 5. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11, ya 11 hii a day area. Kwa 11 mara 5, Global Publishers au Global TV Online wameposti 11 mara 5 videos 50 kwa siku moja. Kama wameposti videos 50 kwa siku moja, angalia Millard Ayo kwa posti videos 30, angalia anapata views ngapi? 700,000 kwa siku. Huyu jamaa anaposti videos 50 kwa siku. Ngoja nikuoneshe kwa haraka haraka. Ndio nikuoneshe kwamba hii inakuwaje. Ni mbinu ambayo ni ya kawaida mno na ambayo hata wacheza mpira kila Ronaldo anaitumia. Ukipiga mashuti mengi unafunga magoli mengi. Millard Ayo anaposti videos 20 mpaka 30, chukua 30. 30 mara 30, mwezi wa siku 30. Kwa mwezi anaposti videos mia ngapi? 900. Wakati mimi kwa miaka na miaka ndio nimefikisha videos 1000 sasa hivi. Kwa nasuasua maana yake. Ili niweze kupambana na watu kupata hela nyingi, nifike katika level na post videos nyingi namna hiyo hapo. Na ili post videos nyingi namna hiyo hapo, sorry. Inabidi uwe na nani? Haya, twende hawa Global Publishers, Global TV, videos 50 kwa siku. Kwa siku 30 ana videos 1500. Kwa hiyo kama ana videos 1500 kwa siku, twende tukaangalie huyu Global Publishers yeye anapata views ngapi kwa siku. Twende kwenye Social Blade. Hii ni public. Hata kwenda kumwangalia Diamond, kwenda kumwangalia Alikiba, kwenda kumwangalia Harmonize, unaweza kujua, au YouTuber yote ile pale utajua huyu mtu anapokea kiasi gani. Sasa twende tukaweka hii channel ya Global TV ambayo ndio Global Publishers wenyewe hao wao. Ni number 3 in the country. Angalia huyu Global Publishers anachokifanya. Global TV Online. Kwa siku anaposti videos hizo hapo. Anapata views 600,000 na hizo hapo. Kwa hiyo Millard Ayo anapata milioni 22, huyu anapata milioni 20. Angalia kwa siku, kwa mwezi huyu mtu anapokea dola 5,000 mpaka dola 80,000. Kwa huyu mtu na yeye anapokea at least dola 40,000. Akipokea ndogo sana basi anapokea dola 30,000. Millard Ayo yeye anapokea, huyu anapokea mpaka 87, tuseme anapokea 40,000 mpaka milioni 1. Huyu mtu, huyu mwingine anapokea around the same. Unaona? Hii ni the same way. Nenda kwa Diamond. Unajua kwa nini Diamond anatoa nyimbo nyingi? Diamond hategemei show. Diamond hategemei show. Diamond Platnumz hategemei show. Chukua hii hapa. Sema yeye kwa sababu ni mwanamuziki anatoa, sio hawezi kutoa nyimbo videos nyingi kila, hawezi kutoa wimbo kila siku, lakini kwa mwaka mzima anatoa videos ngapi? Kwa akitoa mwaka huu hapa, angalia mfano hapa, anaangalia si video anatest nini, anaenda kupiga yuko Burkina Faso anatest coronavirus performance live Ethiopia, sio anapost videos nyingi, hata kama kwa mwezi akipost video moja, lakini angalia baadaye anakuja kuweka wimbo mmoja, akitoa kwa mwaka mmoja akitoa videos 10 au videos nyimbo 5 tu kwa mwaka. Diamond hana haja ya kutoa hivi vidogo vidogo, kwa sababu video yake tu moja, angalia wimbo wake wa ametoa, ampata views 64,000. Aliposti kwenye status yake huu wimbo wa wimbo, achilia ile audio, ile video yake alionyesha pale amepokea euro 32,000 ambao ni zaidi ya dola 40,000 kwenye huu wimbo tu peke yake. Kwa kama mpokea dola 40,000